Umejaza nini kwenye kichwa chako? Umejaza vitu gani kwenye ubongo wako? Huwa unafikiri vitu gani? Kwenye akili yako umejaza vitu gani? Kuna watu wanafikiri kwamba vitu ambavyo vipo kwenye akili yao, vitu ambavyo vinawajia kwenye ubongo wao ni kwamba vimefika tu bahati mbaya. Hapana. Leo nataka nikwambie kwamba havipo bahati mbaya. Ni aidha ulivifikiri sana, ni aidha ulivisoma sana, ni aidha mlivijadili sana ukiwa na marafiki zako. Kwa hiyo muda wote unatakiwa uwe makini sana na kitu ambacho unakiingiza kichwani, kitu ambacho una feed your brain. What do you feed your brain usually? Vitu ambavyo unavifeed kwenye una feed your brain, it's what you will become. Mwamba mmoja alishawahi kusema kwamba it's what you become that you have been thinking. Who you become ni yule ambaye umekuwa ukifikiri, ni yule ambaye umekuwa ukispend most of the time ukiwa unafikiri. Kwa kuwa makini sana na vile vitu ambavyo unavifikiri, kwa sababu ubongo wako ni kama kiwanda. Kila kitu ambacho unakifikiri au kila kitu ambacho unakiingiza au kila malighafi ambayo unaingiza, kuna wakati itakuja kutoa end product, na end product inaweza ikawa ni mbaya au nzuri. Kwa hiyo kama unafanya unaweka malighafi nzuri, unaweka input nzuri, basi tarajia kupata vitu vizuri. Kama unaweka input mbovu, tarajia kupata vitu vibovu. Kama unaweka malighafi mbovu, tarajia kupata vitu vibovu vile vile. Umeangalia filamu za mikanda ya ngono au umeangalia filamu za ngono muda wote, masaa yote, alafu tarajie uje upate input nzuri. Haiwezekani. If you think of garbage, if you put in or if your input is garbage, then expect output of garbage. Kwa beware of what you think, beware of what you input in your brain, what you put in your brain. Hakikisha unakuwa selective kwenye vitu ambavyo vinaingia kwenye ubongo wako, kwa sababu ukiweka vitu vya hovyo ndivyo ambavyo unakuwa una damage ubongo wako, kwa sababu ubongo wakati fulani unavyoona vitu vya hovyo au utakavyoona vitu kwa mara nyingi zaidi, ndivyo ambavyo unaamini kwamba kumbe hiki kitu ni sahihi. Kwa hiyo hata kama ni kitu kibaya, ubongo ukiwa umetafsiri au umekuwa ukitafsiri mara kadhaa, unaona mara kadhaa, au umekuwa ukistikisha hivyo vitu vya hovyo mara kadhaa kwenye ubongo wako, basi na ubongo wenyewe unahalalisha na kusema kwamba yes, this is the right thing. Baadaye ubongo unaanza kucondition mwili wako kuanza kufanya hivyo vitu. Ndio maana unaweza kukuta kuna tabia umeshindwa kuiacha. Kwa sababu gani? Inawezekana umekuwa ukiangalia sana. Ni kama umekuwa let's say unapiga sana punyeto mara nyingi, baadaye umeshindwa kuacha. Kwa sababu gani? Ubongo ulishatafsiri kwamba hiki kitu ni sahihi. Kwa hiyo unatengeneza necessity kwenye mwili kwamba usipofanya basi inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ni kama ilivyo kwa watu ambao wanaamka mapema. Mtu ambaye let's say anaamka saa 11 kila siku, ubongo wake unatafsiri na kujua kwamba kumbe huu ni muda mahususi wa kuamka kwa huyu mwamba. Kwa hiyo kila ikifika huo muda, ubongo utakuwa una condition mwili kwamba huu ni muda wako wa kuamka. Kwa hiyo angalia vitu ambavyo unavifanyia input kwenye ubongo wako. Kuwa makini sana, kwa sababu vina chance kubwa ya kukuharibu au kukujenga. Ingiza vitu positive ili uwe more positive zaidi. Ingiza vitu negative ili uwe more negative zaidi. Sasa ni uchaguzi wako. Chagua positivity au negativity za kuingiza kwenye ubongo wako. God bless you.